Na Mheshimiwa Joseph Kakunda, Mheshimiwa Bahati Kenneth Ndingo na Mheshimiwa Mwita Waitara wajiandae.
Mimi nianze tu kwa kusema kwamba hii tuzo ya Babacar Ndiaye ambaye rais alitunukiwa juzi ni kielelezo kwamba Afrika na dunia inatambua kwamba viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi na serikali ya Tanzania wanafanya kazi zao kwa maslahi ya wananchi walio wengi. Hongera sana Rais Samia pamoja na serikali nzima kwa ujumla. Mheshimiwa Mwenyekiti, tamko la Azimio la Arusha lililopitishwa kule Arusha tarehe 29 mwezi wa kwanza mwaka 67 na kutangazwa na Mwalimu Nyerere pale Dar es Salaam tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 67 kama uamuzi wa Watanzania kuondoa unyonge wao kiuchumi, bado baadhi ya maudhui yake yana umuhimu sana hadi leo. Katika Azimio la Arusha, Mheshimiwa Mwenyekiti, sura inayozungumzia wananchi na kilimo, ukurasa wa 22, Mwalimu Nyerere anasema, na nukuu, maendeleo ya nchi huletwa na watu, hayaletwi na fedha. Fedha ni matokeo, sio msingi wa maendeleo. Anasema ili tuendelee twahitaji vitu vinne: kwanza watu, pili ardhi, tatu siasa safi na nne uongozi bora. Mheshimiwa Mwenyekiti, imepita miaka 55 tangu Azimio la Arusha, na kadri miaka inavyosonga mbele ndani ya mageuzi ya kiuchumi na kisiasa yaliyoanza katikati ya miaka 80, nchi yetu kama sehemu ya dunia kwa sasa inazidi kutambua nguvu ya mtaji katika maendeleo, na hasa hasa katika uwekezaji, mitaji ya uwekezaji kwenye sekta za kilimo, viwanda na biashara. Pole pole tunaanza kutambua kwamba tunahitaji mitaji ili tufanye kazi za maendeleo hasa kwenye uwekezaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, misingi ya uwekezaji nayo iko minne. Msingi wa kwanza wa uwekezaji ni gharama nafuu za usafiri na usafirishaji, na ndio maana serikali inawekeza sana kwenye miundombinu, sitaki kuitaja hapo. Lakini msingi wa pili ni gharama nafuu za huduma za uendeshaji wa mitambo. Maana yake hapo utahitaji mafuta, upatikanaji wa mafuta wa uhakika, utahitaji maji ya uhakika, utahitaji umeme wa uhakika na mambo mengine yanayofanana na hayo kwa ajili ya kuendesha mitambo. Msingi wa tatu wa uwekezaji ni upatikanaji wa uhakika wa malighafi viwandani kwa mwaka mzima, na hapo ndipo nakuta kuna umuhimu wa kuwekeza kwa ajili ya kuongeza uzalishaji katika sekta ya kilimo. Na kilimo kinalimwa vijijini na kilimo mjini. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapo ndo pointi yangu ipo. Msingi wa nne wa hiyo misingi mitatu. Msingi wa nne wa uwekezaji ni nguvu kazi ambayo yenye ujuzi ambayo ni ya uhakika. Ndio maana serikali inatakiwa kuwekeza sana kwenye vyuo vya ufundi. Kwa hiyo tukiwa na misingi hiyo minne kwenye uwekezaji tutafanya vizuri. Sasa tatizo liko wapi? Kama alivyosema Mwalimu Nyerere, tunahitaji watu, ardhi safi na uongozi bora. Tatizo kubwa liko kwenye ardhi mpaka sasa hivi. Sio ni rahisi mtu kusema mbona ardhi tunayo ya kutosha. Ardhi unawezaje kuitransform ilete nguvu ya kiuchumi katika nchi, iweze kusisimua uchumi wa nchi. Na ndio maana mimi huwa ninaamini kila siku kwamba waziri wa ardhi ndio waziri wa uchumi, kwa sababu hakuna activity yoyote inaweza kufanyika katika dunia hii nje ya ardhi. Lazima hata kama ni madini lazima uyachimbe kupitia ardhi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ardhi ndipo penye tatizo la msingi. Hadi sasa Watanzania wanaomiliki ardhi ni chini ya 10%. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili ni tatizo kubwa. Tuna sheria zetu kuu mbili za ardhi, sheria namba 4 ya vijiji na sheria namba 5 ya ardhi ya jumla kwenye miji na maeneo mengine yaliyohifadhiwa. Lakini tatizo kwenye miji, Mheshimiwa Mwenyekiti, lina unafuu kidogo kuliko tatizo lililopo vijijini. Kwa sababu mjini mtu akikomaa katika kufuatilia ardhi yake atapatiwa hati, lakini kijijini hata ukikomaa, kama kijiji chako hakijapimwa mpango wa matumizi bora ya ardhi, Mheshimiwa Mwenyekiti, huwezi kupata hati ya kimila. Na hapo ndio tatizo lipo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu tuna fursa nyingi sana sasa hivi za mitaji kupitia mabenki. Hata sasa hivi serikali imewezesha mabenki mengi kama CRDB na NMB yanatoza 9% tu kwenye mikopo ya kuwekeza kwenye kilimo. Sasa fursa kama iko kwenye kilimo na kilimo kinalimwa vijijini, Watu watawekezaje kwenye kilimo kama hawawezi kukopa kwenye mabenki? Mheshimiwa Mwenyekiti, hapo ndo tatizo la msingi lipo. Watu wanaomiliki ardhi kwenye vijiji ambavyo havijapimwa hawawezi kuitumia fursa hiyo, kwa sababu sheria ya mikopo inahusu kuweka rehani chini ya masharti maalum. The Mortgage Financing Special Provision Act ya mwaka 2008 inaweka utaratibu namna gani mtu atumie hati yake kuweka rehani nyumba, ardhi au kitu chochote kisichohamishika. Sheria hii inawapa unafuu watu wa mijini. Watu wa vijijini hawana unafuu wowote kama kijiji hakijapimwa. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilikuwa naweka pointi yangu vizuri. Ninaomba sana sana, ninaomba sana sana serikali iweke kipaumbele katika kupima ardhi ya vijijini, aidha kupima au kuweka provision nyingine kwenye sheria ambazo zitamruhusu mtu wa kijijini aweze kupata hati miliki ya kimila kwa haraka iwezekanavyo, na sio kusubiri ile milolongo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna vijiji kwa mujibu wa taarifa ya Tume ya Taifa ya Upangaji wa Ardhi Vijijini inasema kwamba tuna vijiji 12,665, na taarifa ya Tume ya Ardhi inasema mwaka huu wa fedha 2021/22 walipangiwa kwenye bajeti shilingi bilioni 1.5 peke yake, na hadi Februari mwishoni walikuwa wamepewa milioni 800. Katika hizo milioni 800 wamepima vijiji 239. Tangu sheria ya ardhi ipitishwe mwaka 99 hadi leo nilivyosimama hapa Mheshimiwa Mwenyekiti kuzungumza hapa bungeni, Wizara ya Ardhi imeweza kupima vijiji 2560 peke yake kati ya vijiji hivyo nilivyovitaja. Ina maana hii ni asilimia ngapi hiyo? Hiyo ni asilimia 20. Bado vijiji 10,105. Kama kasi hii Mheshimiwa Mwenyekiti ya kupanga fedha shilingi bilioni 1.5 itaendelea hivyo, Wizara ya Ardhi itachukua miaka 140 kupima ardhi yote ya vijijini. Sasa hii ni hatari, maanake ni kwamba tutachelewesha maendeleo ya Watanzania kwa muda wa miaka 140. Ina maana upimaji utakamilika mwaka 2160. Nani atakuwa anaishi hapo? Mheshimiwa Mwenyekiti, hapo ndipo kwenye tatizo kubwa. Naomba sana wananchi wa vijijini, serikali iweze kuwapa haki ya kumiliki ardhi tena kwa haraka, tusipoteze muda. Ninashauri hatua mbili serikali itekeleze. Hatua ya kwanza, serikali ifanye marekebisho ya sheria ya ardhi ya vijiji ili mtu yeyote mkazi wa kijijini ambaye anatambuliwa na rejista ya kijiji kama mwanakijiji, kama atataka ardhi yake ipimwe apate haki ya kimila, asubiri mpango wa matumizi bora ya ardhi ya kijiji yote. Kwa hiyo apate nini? Apate mambo matatu. Kwanza, apate muhtasari wa mkutano mkuu wa kijiji kwamba anaruhusiwa na mkutano mkuu wa kijiji kupima ardhi yake. Alafu pili, muhtasari huo wa mkutano mkuu wa kijiji uidhinishwe na kamati ya ardhi ya baraza la madiwani. Ukishaidhinishwa upate approval ya mkuu wa wilaya husika ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya ardhi ya wilaya. Akishapata hivyo vitu vitatu, huyo mtu apimiwe ardhi yake bila kusubiri. Na hiyo ndio.
Malizia sentensi yako Mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, namalizia utaratibu na hatua nyingine ya pili ambayo napendekeza kwa wale watu ambao wanalenga kutumia ardhi kwa ajili ya kuweka rehani kwa ajili ya kupata mikopo vijijini, Waziri wa Fedha alete marekebisho kwenye Finance Bill ambayo ya mwaka huu 2022 ili ambayo itaruhusu sasa Watanzania wataka kukopa kwa kuweka rehani mali zao vijijini wapimiwe ardhi zao kwa approval ambazo nimesema hapo awali. Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja na naomba serikali itekeleze hayo mawili ambayo nimeshauri.
Asante sana Mheshimiwa Joseph Kakunda.